Mbunge huyo wa Garsen Danson Buya Mungatana aliyasema hayo katika mkutano wa kisiasa na mgombea urais kwa tikiti ya chama cha TNA Uhuru Kenyatta na viongozi wengine wanaoegemea chama hicho katika eneo la Kinamba huko Laikipia. Akizungumza katika mkutano huo ambapo pia alimkaribisha rasmi Mungatana katika chama cha TNA, Uhuru amesema kuwa yeye na Ruto wameamua kufanya kazi pamoja na kuleta amani kote nchini, huku akikashifu mwenyekiti wa ODM Henry Kosgei kwa matamshi anayodai alitoa ya kuwagawanya Wakenya na kushangaa ni kwa nini mwenyekiti wa tume ya uwiano Mzalendo Kibunjia hajawachukulia hatua viongozi kama hao.
Tunaenda wapi? Na hiyo inataka tushikane sisi sote, tuwe pamoja kama timu moja. Wale wamebaki nyuma tunawaambia turudi pamoja, tukue timu moja.
Mimi sina haja na kuambia wananchi yule ambaye watachagua. Nyinyi wenyewe ndio mtachagua, kwa sababu ndani ya siasa hakuna urafiki. Ndani ya siasa ni uamuzi wa wananchi.
Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka naye alipeleka kampeni zake katika kaunti ya Nakuru ambapo aliwahimiza viongozi kujiepusha na ukabila na kuwachagua viongozi kulingana na sera zao, huku akipuuzilia matokeo utafiti kama ya uongo.
Kazi yangu ni kuwipe umaskini, ni kuwipe ukabila Kenya hii, ni kuwipe ufisadi Kenya hii. Hii ndio kazi yangu mimi kama Wiper. Na we mtu wa Nakuru niangalie vizuri. Mimi naitwa Kalonzo Musyoka.
Waziri Mkuu Raila Odinga naye alizuru maeneo ya Maua na Mwatate huko Meru ambapo alijipigia debe na kupuuzilia madai kuwa atalipiza kisasi dhidi ya jamii za Wameru na Wakikuyu na kusema yeye hana ukabila, huku akiahidi kuboresha kilimo cha zao la miraa iwapo atachaguliwa kuwa rais.
Sasa wengine wanaeneza porojo ati Raila akishika ati atapiga miraa marufuku. Simesikia namna hiyo? Tumesikia hiyo? Hiyo ni porojo tupu kabisa. Mimi nimebeba yangu. Wameru wamenikosea mimi nini? Wakikuyu wamenikosea mimi nini? Waembu wamenikosea mimi nini? Hiyo ni porojo na propaganda.
Mwaniaji wa urais kupitia chama cha URP William Ruto alikuwa katika eneo la Marsabit kwa siku ya pili ambapo alipigia debe chama chake na muungano kati yake na TNA, huku akisema kuwa ana imani kuwa wataunda serikali ijayo.
Tutamaliza maneno ya uchaguzi kwa round 1, tuweke serikali ambayo itawashughulikia Wakenya wote bila ya kurudia, kwa sababu tunaamini ya kwamba tukiungana tuweke serikali yenye dhabiti, tutabadilisha uchumi wa Kenya hii.
Mwaniaji wa urais kwa tikiti ya UDF Musalia Mudavadi naye alikuwa katika eneo la Marakwet ambapo alionya dhidi ya miungano ya kikabila na kutaka kupewa nafasi ya kuongoza taifa hili kama rais.
Watu wa Kalenjin walinisaidia kuinuka, ndio kwa sababu mimi nazungumza na sauti yangu hapa. Kwa hivyo mimi natoa ahadi kwamba na mimi pia nikipata nafasi, hata mimi vile niliinuliwa, nitatafuta vijana wa hapa na vijana wa Kenya pia niwainue, pia nao wajengeke.
Mgombea urais kwa tikiti ya chama cha NARC Kenya Martha Karua alipeleka kampeni zake katika eneo la Kangemi, kaunti ya Nairobi. Karua ambaye alipata pigo baada ya katibu wake mkuu Danson Mungatana kutema chama hicho cha Maua, aliwataka Wakenya kuwachagua viongozi walio na maono kwa nchi hii, huku akishikilia kuwa wasifu wake hauna madoadoa.
Tusipofukuza wale wafisadi, maisha yako haitabadilika. Mimi nakuomba kura yako, niwe rais wako, tufukuze ufisadi na kutojali sheria.
Akifungua afisi za chama cha Ford Kenya huko Embu, mwaniaji wa urais kwa tikiti ya Ford Kenya Moses Wetangula amepuuzilia mbali miungano ya kisiasa na kuitaja kama ya kikabila na ambayo inaligawanya taifa hili, huku akisema kuwa Wakenya wanapaswa kupewa fursa ya kuchagua viongozi wenye maono.
Na nyinyi jamii wanaoishi Mlima Kenya, mumekuwa na nafasi mara pili Kenya hii kutupa marais na tunashukuru. Sasa umefika wakati nanyi pia muangalie kwingine.
Na hatimaye mwaniaji wa urais kwa tikiti ya chama cha PUA Raphael Tuju alikuwa katika eneo la Thika ambapo alijipigia debe na kusema maendeleo aliyoleta katika eneo bunge la Rarieda alipokuwa mbunge ni dhihirisho kuwa anatosha kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
My problem si ule ambaye atashinda. My problem ule ambaye atashindwa. Atakubali ameshindwa.
Chris Thairu, Citizen Nipashe.